Na rafiki yako kipenzi bwana Ahmed Ally mwenyewe anasema amekwisha kutangulia wao kama USM Alger. Pengine labda na lipi labda la kuzungumza kwa
Kwanza mimi siongee na watu ambao muda kama huu wanafikiria kwenda kutafuta daladala. Mashabiki wa Yanga wanafikiria kwenda kupanda ndege la mama. Kwanza sisi ndo klabu pekee ambayo rais amekaa chini, amefikiria, ametupa ndege. Kwa hiyo cha kwanza ni kama mtu ambaye anapata privilege kutoka kwa rais. Siwezi kumzungumzia mtu ambaye yuko Sango la Chole, sijui anatoka Mbande leo anaenda sijui wapi kwenda kufanya shughuli zake. Sisi tunafikiria mambo makubwa ya kumwakilisha mama kimataifa. Rais wa nchi anasafiri anakwenda nje huko, akikaa na marais wenzake wanajadiliana kuhusiana na masuala ya michezo. Mama anaweza kusema ni kweli mwaka huu tumefika finali, hayo ndio mambo ya msingi. Lakini kwa maana ya sijui makolo sio unafanya nini, wasio wamekufa, marehemu wazungumzi vibaya, sio walishakufa kiume, amesema wenyewe. Sisi tunaenda kuwakilisha nchi, tunaenda kupambana, au wengine watajua na shughuli yao. Sisi mwaka huu ubingwa tumeweka wa ligi, finali ya FA, ngao ya jamii, na ninaamini inshallah naweza kufanya treble kubwa ya kihistoria katika mpira wa Tanzania.
Priva, tukiwa tunamalizia, mnaenda kwenye uwanja ambao ASEC Mimosas mara mwisho alitoa lawama zake CAF, vitendo ambavyo amefanyiwa nje ya uwanja kabla ya mchezo. Nyinyi kama management ya Young Africans pengine mmejipanga kwa yale ambayo ASEC alikuwa anazungumza? Jamaa wana mbinu nyingi sana nje ya uwanja, ukiacha zile dakika 90 ambazo mnaenda kupambana nao.
Tuna CEO anaitwa Andre Mtina, amefanya kazi Zesco, amefanya kazi Zanaco, amefanya kazi TP Englebert Mazembe. Mazembe alipata mafanikio ya CAF. Nafikiri kwa uzoefu wake anajua ni njia gani ambazo tunapaswa kuzipitia, anafahamu ni tahadhari zipi tunapaswa kuzichukua, na so far maana mpaka leo hujawahi kusikia sisi tumelalamika. Na si hata ukitufanyia tena, ukitufanyia ubaya sisi ni kama bato mmo kwenye maji machafu. Sisi ndo tuna enjoy. Yaani ukitufanyia ubaya sisi ndo unawatia hasira wachezaji wetu. Na tuna wachezaji ambao wana experience kubwa, wamecheza hizi finali. DR amecheza finali ya CHAN mara hizi. Hii ni finali yake ya pili. Tuisila amecheza finali ya kombe la shirikisho. Juma Shaban, yani Kibangala amecheza finali ya kombe la shirikisho. Fiston Mayele, no Fisto hajacheza. Nani huyu? Moloko. Aya, huyu Lomalisa amecheza akiwa na timu ya taifa. Huyu hapa akacheza finali. Si umeelewa? Tuna afisa habari ambaye amefika finali. Labda wengine watafika finali uzeeni. Kwa hiyo kimsingi sisi, wewe fanya fitna uwezavyo. Sisi fitna ndio chakula chetu. Ukitufitini sawa, sisi tunaenda kupambana na wewe uwanjani.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wamebaki Tanzania unawaambia nini?
Tujivunie mafanikio makubwa tulionayo na tuendelee kuamini katika uongozi tulionao, wachezaji tulionao. Mtuombee dua inshallah. Naamini tunaenda kuonesha kile ambacho Watanzania wanatamani kukiona kwenye mashindano ya CAF, kwenye modern era, sio Abiola Cup.
Shukrani sana.
Haya. Ya kuwa pamoja, kupambana. Unajua sisi hatuna pressure wala. Watu wanaweza kufikiri tuna pressure. Sisi hatuna pressure. Sisi tuna matumaini na malengo basi. Tuna pressure. Tuna matumaini na malengo. Inshallah tutapata matokeo. Tumepata matokeo Afrika Kusini, tumepata matokeo Nigeria, tumepata matokeo Tunisia na Bamako vile vile kule maana tumepata matokeo. Nafikiri hakuna klabu yoyote katika mashindano ya CAF imewahi kushinda mechi tatu away kuanzia hatua ya makundi kwenda mbele. Kama yupo mniambie. Kwa hiyo sasa sisi pressure nini kama tumewahi kufanya hivyo? Sisi tunajiamini, tuna malengo na matumaini.
Priva haiishi mpaka ishe ndipo ifike tamati. Young Africans wanaenda ugenini kucheza dhidi ya USM Alger. Pengine sasa mkiwa kama uongozi na benchi la ufundi kuelekea katika mchezo, ni kitu gani haswa mnazungumza na mnatiana moyo kwa namna gani ili kuhakikisha mnaenda kuchukua taji la kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza na kuweka historia kwa kipindi ambacho unaitumikia klabu ya soka Young Africans?
Kwanza tunajivunia mafanikio tulionayo. Mafanikio makubwa sana katika historia ya mpira wa Tanzania. Cha kwanza. Cha pili tunajivunia nafasi tuliofika na tunajivunia historia ambayo tulikuwa nayo kwa maana ya
Hapo mahojiano amesema katika mchezo mwingine ataongeza dau hizi alizotoa.
Ndo kama sisi kama mimi mchezaji pia kwa nafasi yangu nitajitahidi nikipata nafasi nitoe pasi tena ili nipate hii zawadi.
Kwa hiyo huo mzigo ambao umeupata utaenda kugawana na wachezaji wenzako au huu ni kwa ajili yako?
Nitagawana na wenzangu, siwezi kuchukua peke yangu kwa sababu nipo na wenzangu.
Matumaini yakoje kuelekea katika mchezo wa pili?
Matumaini bado hajakata kwa sababu huu ni mchezo wa mpira, mchezo wa mpira ni kwenda kupambana, kwa hiyo tunaenda kupambana.
Kwa hali ilivyo, mnakwenda kucheza away, kuna pressure yoyote? Mashabiki wao ndo watakuwa wengi zaidi kuliko sisi, kwa namna ambavyo walikuwa wanasupport katika uwanja wa Mkapa.
Sidhani kama mashabiki watakuwa watatufanya sisi tucheze mpira. Sidhani.
Una neno gani kwa mashabiki?
Watuombee dua tu kwa wingi.
Sasa kamwe.
Upo ndani ya msafara, unadhani neno lako kwa timu na mashabiki ambao wanaungana nao ni lipi kuhakikisha meza inapinduka?
Ujue tunakwenda kupambana. Wenzetu wameshinda hapa na sisi tunaweza kushinda kule. Kitu kikubwa tu, tuwe kitu kimoja. Nafsi zote zinapokuwa pamoja, Mwenyezi Mungu naye anakuwa pamoja na sisi. Hilo ndio neno langu kubwa nalolizungumza. Hii ni vita ya Watanzania, sio vita ya Yanga wala sio vita ya mtu binafsi.
Rais, ni aghlab sana kuona ukiongozana na timu kuelekea kwenye michezo ambayo huwa unacheza. Hii ni fainali ya pili ambayo Young Africans wanakwenda kuipiga pale Algeria. Matumaini yako kama muhimili wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni yapi? Na nyinyi kama shirikisho mmejiandaaje ama mnategemea nini kwa Yanga kwenye mchezo huu wa pili?
Sasa tunategemea kufanya vizuri na matarajio yetu ni kwamba tunakwenda kushinda, ndio maana tunaondoka hivi. Hamna mtu anayeondoka kwenda sehemu aseme kwamba anakwenda kushindwa. Kwa Irene.
Unaamini kombe linarudi linaletwa?
Sio linarudi, linakuja Tanzania.
Sawa.
Ni rais huyo wa shirikisho la mpira Tanzania Wallace Karia, akiwa naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanaosafiri kutoka hapa viwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyo ni Wallace Karia sasa akiwa na yeye anaelekea ndani kabisa kwenda kujiandaa kuelekea huko nchini Algeria katika mchezo wa mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika. Ni miongoni mwa watu ambao walioweza kuhudhuria hapa ni wengi kweli kweli, baadhi ya viongozi wa taifa na baadhi ya viongozi wa shirikisho la mpira Tanzania. Bado tunamsubiri waziri Mheshimiwa Dr. Pindi Chana, naye pia ni miongoni mwa watu ambao watakaoweza kusafiri kutoka hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyo hapa ni Privadinho. Tuzungumze naye kidogo ili tujue nini ambacho yeye pia anatuambia nini.
Kushikamana kwa pamoja.
Zungumza na viongozi pale, nini ambacho anachozungumza. Tusubiri kile ambacho kitakachoendelea. Kazi yetu ni kukusogezea taarifa kadha wa kadha kutoka hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyo sasa ni engineer akiwa na yeye anajumuika hapa, tuzungumze naye kidogo ili